Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imetenga shilingi bilioni 10.7 kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa tatu wa kitaifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza 2021-2026 ambao umeainisha mikakati mahususi ya udhibiti wa viashiria vya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kuimarisha uratibu, ushirikishwaji wa sekta mtambuka, kuimarisha miundombinu ya utoaji wa huduma, kuwajengea uwezo wa watumishi katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, kuimarisha na kusimamia shughuli za utafiti pamoja na kuhamasisha wananchi kuhusu njia za kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Njia hizi ni pamoja na kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia kanuni bora za lishe. Kweli swala la kuhudumia watoto chini ya miaka 5 ni swala ambalo kiutaratibu wanatakiwa kupata huduma bure bila malipo yoyote, lakini ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto za kwamba wanahitaji huduma lakini baadhi ya dawa zinakosekana. Lakini pia kuna mzigo mkubwa kweli wa magonjwa hayo yasiyoambukiza. Ndio maana tunaleta mswada wa bima ya afya kwa wote wenye lengo la kupelekea sasa matatizo anayoyataja Mheshimiwa mbunge yaweze kusuluhishwa. Lakini ukiona uwekezaji mkubwa ambapo umewekezwa kwenye miundombinu, umewekezwa kwenye vifaa tiba, na unaona mwaka huu kuna bilioni 10.7 zinaenda kutumika, ni kwa ajili ya kuhakikisha wale wasiojiweza pia wanapata huduma bila malipo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka mmoja serikali inatumia bilioni 670 kwa exemption, yani kwa maana na hasa asilimia kubwa ya fedha hizo zinaelekea kwenye kuwasaidia hawa wenzetu ambao wana matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza. Inatumika hizo fedha kwa ajili ya exemption. Lakini Mheshimiwa mbunge, mswada wa bima afya unakuja hapa ndani. Huo ndio utakuwa suluhisho, na mnajua pamoja na kwamba tuna mswada wa bima ya afya, rais wetu ametenga bilioni 149.77 kwa ajili ya kuwahudumia, kuwapatia bima wale wasiojiweza. Kwa hiyo mikakati ndiyo hiyo ya kwenda kuboresha na kuhakikisha watu wanapata huduma.